Hali ya TP Mazembe imekuwa ya kusuasua. Watu wengi tutakuja na historia nzuri ya miaka ambayo TP Mazembe alifanikiwa zaidi kipindi hicho cha kina Tresor Mputu, mchezaji ambaye alishawahi kufanikiwa kwenda kufanya trial katika klabu ya Arsenal ambayo inashiriki ligi kuu nchini England.
Licha ya kufaulu ile trial, lakini kuna vilabu vingi vilimuhitaji.
Na kufaulu, Vilimuhitaji na kwa gharama kubwa. Mchezaji ambaye alikuwa na majivuno mengi sana wakati ambapo akiwa TP Mazembe, katika parking yake ilikuwa haingiliwi na mchezaji mwingine yoyote, parking ya gari. Imagine wakati mnaenda kufanya mazoezi kabisa, kuna parking inajulikana kabisa, ile pale ni parking ya Tresor Mputu. Kwa hiyo mazingira ya uwezo na ubora ambao Tresor Mputu alishawahi kuonyesha kwa wakati ambao TP Mazembe ilikuwa inaonekana kuwa bora, ilidhihirisha ubora wa TP Mazembe kwa ujumla, kwa sababu ni wakati ambao Mbwana Ali Samatta pia alijiunga na klabu ya TP Mazembe. Lakini baada ya hapo ni kama tajiri alianza kuiacha taratibu TP Mazembe kwa malengo yake binafsi, kwa sababu katika malengo ambayo yameshawahi kusemwa na malengo ambayo yalikuwa ya wazi kabisa, tajiri pia alikuwa na uhitaji urais wa Kongo. Ndio kitu ambacho pia kilimuondoa katika hiyo nafasi ya kuisimamia sana klabu ya TP Mazembe. Lakini tukirudi uwanjani, hasa kwa msimu huu kwenye upande wa klabu bingwa, TP Mazembe hajashinda mchezo wowote katika michezo minne ambayo tayari ameshaicheza. Amecheza michezo minne kama ambavyo nimekuambia, amefungwa michezo miwili, amesare michezo miwili. Alisare na MC Alger, alisare na Yanga, amefungwa na timu nyingine ambazo zimebakia ikiwemo Yanga. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya msimu huu ni mazingira ambayo yamekuwa magumu kwa upande wa TP Mazembe, ni tofauti na msimu uliopita ambao waliishia nusu fainali ambayo walitolewa na Ahly. Kule Kongo walisare 0-0, walivyoenda Cairo wakapoteza mabao 3-0. Ni Ahly ambao waliwatoa TP Mazembe, baadaye wakaenda fainali Ahly wakamfunga Esperance de Tunis. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya TP Mazembe ya msimu uliopita imekuwa na mabadiliko makubwa sana, ikiwemo wachezaji ambao walikuwepo katika kikosi cha TP Mazembe. Kwa hiyo mazingira ya TP Mazembe, mabadiliko ya wachezaji, mabadiliko pia ya uwekezaji ambao ulifanywa kwa miaka mingi imekuwa tofauti na msimu ambao sasa hivi tuna mazingira pia ya TP Mazembe kufungiwa kwa usajili. Ndio maana hata kuna baadhi ya wachezaji walioondoka wameshindwa kuwasajili wengine kwa sababu kuna kizuizi cha wachezaji ambao kizuizi cha timu ambayo imeweza kufungiwa.
Kuna wakati ule Moise Katumbi mchezaji alikuwa akicheza vizuri dhidi ya TP Mazembe, anamsajili papo hapo. Nakumbuka wakati ule Mbwana Samatta aliwafunga TP Mazembe kwa Mkapa. Mashabiki wa TP Mazembe tunamtaka yule. Wakati ule 2011 ile on fire TP Mazembe, Mbwana Samatta na Patrick Ochan wakaenda TP Mazembe.
Ya, mazingira ya uwekezaji kwa sasa hivi kwa upande wa tajiri umekuwa mgumu, na naelewa kwa sababu gani. Kwa sababu ameweka akili pande mbili. Ameweka akili kwa upande wa club na pia ameweka akili kwa upande wa siasa. Na siasa inachukua muda na ina gharama kubwa. Ndio maana taarifa ambazo zilinifikia msimu wakati unaanza huu, tajiri alikuwa anataka kumpa nafasi mtu mwingine asimame kama mwenyekiti, alafu yeye aweze kuendelea mambo yake ya kisiasa. Sasa sikufahamu mpaka mwisho kama alipata mtu wa kusimamia TP Mazembe ambayo yeye aliisimamia kwa muda mrefu. Kwa hiyo mazingira ya uwekezaji yamekuwa sababu kubwa kwa upande wa TP Mazembe kushuka, kwa sababu wachezaji ambao sasa hivi wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha TP Mazembe, ukiwachukua hao wachezaji afu karudi miaka hiyo ya 2015, 16, miaka 2014, 13, ni wachezaji ambao wasingeweza kupata nafasi hata kidogo. Kwa hiyo mazingira ya mabadiliko ya uwekezaji, wachezaji ambao wamewasajili na akili ya tajiri kuwa na huku na huku imepelekea kwa upande wa TP Mazembe kutokuwa wababe tena kwenye upande wa klabu bingwa.
Bila shaka pia leo mchezo dhidi ya MC Alger utakuwa ni mgumu.
Ni kama wameshajikatia tamaa, kwa sababu ukiangalia alama ambazo wamezikusanya ni mbili katika michezo minne, alafu watu ambao wako juu yake wana alama nyingi zaidi. Kwa hiyo hata akishinda michezo yote miwili ni lazima pia afikirie na wapinzani wafungwe michezo inayobaki, kitu ambacho unaona hakiwezekani kwa urahisi kutokana na fomu ambayo wameonyesha katika michezo minne iliyopita.